Kocha wa klabu ya Bidco United inayoshiriki ligi kuu ya kandanda humu nchini, Anthony Vieira Ahulia, anahisi kwamba msimu ujao wa mwaka 2022 na 23 klabu yake itapigania taji la ligi kuu. Hata hivyo, msimu wenyewe haujulikani utaanza lini, lakini kasema naye tusikie haya mahojiano. Niko katika uwanja wa taifa wa Nyayo, mahali ambapo natangamana na kocha mkuu wa Bidco United ambao msimu jana walimaliza katika nafasi ya 15 katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya, ligi ambayo iliendeshwa na kamati ya mpito iliyokuwa inashikilia kuongoza kandanda hapa nyumbani, Anthony Vieira Ahulia. Niseme naye mawili matatu. Mwanzo, Vieira mwenyewe, maandalizi yakoje kwenda katika msimu mpya?
Maandalizi yamekuwa mazuri. I think tumecheza mechi kadhaa za kujipima nguvu na kuna zile tumeshinda. Kwa hizo mechi zote I think tumefungwa mechi moja na KCB. Hizi zingine sare mbili na hizi zingine zote tumeshinda. So nadhani tunaendelea vizuri, si mbaya.
Ukiangalia msimu jana nafasi ya 15 kwenda katika msimu mpya sasa, malengo yepi?
Malengo ni tujaribu tumalize kwenye kama si tano bora, 10 bora, na tumejaribu kuleta ndani kikosi kingine kipya. Tunatarajia tutakuwa na msimu mzuri.
Na labda umesajili nani na nani?
Tumesajili Ndeche kwenye goli na Marvin Deritu ametoka Fortune Sacco. Defense tuko na kijana anaitwa Marcelo, tumemtoa Talanta pale kwenye midfield, na pia defense tuko na Kamau tumemtoa Mathare, kijana mdogo. And then midfield tuko na Michael Bodo na Tuma, hawa ni wazoefu kwenye ligi. And then pale mbele ndio tuko na Ndungu tumemtoa Police, tuko na Okare tumemtoa MCF, tuko na kijana anaitwa Henry Juma tumemtoa Kariobangi Sharks. Nadhani tumejaribu kusajili kulingana na uwezo wetu na pia kulingana na vile tuliperform msimu uliopita.